Yaani bila kutoka najua kabisa siwezi kuambulia chochote. Hapa inabidi nitoke. Nikiendelea kukaa hapa nitavunda. Ngoja niende.
Eh. Wewe.
Mapenzi ni kitabu chenye kurasa nyingi mpenzi, kuna kurasa tamu
Haya sasa kumekucha. Wapi tena hiyo?
Nipo hapa hapa tu.
Uko hapa wakati kio mguu wa kutoka kabisa huo? Eh? Mimi nahisi uko nje ushaanza kupata watu wako ndio maana unaondoka bila kuaga. Na kama kweli unaenda dukani, basi tuongozane.
Wewe nao umeshaanza sasa. Haya, hawa watu gani ambao mimi nawafuata? Ingalia kuwa kabisa unajua kabisa, yani watu wote ambao nawajua mimi wamepitia kwako wewe. Ina maana hakuna anayemjua mimi hajapitia kwako. Leo namfuata nani tena?
Hiyo haijalishi. Wanasema kila abiria chunga mzigo wako.
Hanifa bwana. Wewe umeshazoea kila wakati tunagandana gandana tu. Basi tukae basi tugandane gandane mwanzo mwisho.
Unasusa. Ukisusa mimi kwangu shangwe. Unasusa. Ukisusa tala. Namna hii sasa.
Yaani katika kitu ambacho huwa sikipendi, hamna sipendi kitu kama ni mtu anatafuta sababu zisizokuwa na msingi yani.
Kutonesha kidonda kinauma eh? Namna hiyo.
Sasa bado hujasema tu. Mimi nafikia hatua ni mwanaume analindwa kuliko hata mwanamke.
Ulikuwa hujui? Yaani hapo bado. Na tunakoelekea sasa mpaka chooni nitakupeleka. Kama unabisha sema su.
Laki mpenzi wangu, mwenzio wangu ana shida kidogo tu, nilikuwa naomba unipe hela nikasuke.
Kwa hiyo usijali mama, na usitumie lugha kwamba unaomba, tumia lugha ya mamlaka, sema nataka, kwa sababu wewe kwangu ni wa thamani sana. Kwa hiyo kuhusu hilo limeisha. Wewe utaniambia tu saa ngapi unataka ukasuke ili nikupatie pesa.
Nahisi kama mida ya saa 10 hivi itakuwa mida mizuri tu mimi kwenda.
Oh, mida ya saa 10 ndio itakuwa mizuri, si? Sawa. Basi wewe ukiwa tayari tu, ni jambo tu la kunikumbusha uko tayari ili nikupatie pesa, maana mimi nimekuja duniani kwa ajili yako, lengo niteseke juu yako. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kwamba kiko ndani ya uwezo wangu mimi nitawajibika, kwa sababu nisingewajibika kwako wewe, nitawajibika kwa nani? Mtu mwenyewe ndio uko wewe peke yako kabisa.
Sawa mpenzi wangu, na mimi nakupendaga sana tu.
Na sasa hivi unakitesa sana kichwa changu. Unajua juzi nimeingia kazini, kufika tu kazini eti naanza kukuwaza wewe kabla ya kazi.
Kweli?
Kweli kabisa nakwambia. Unacheka. Unafikiri mazuri eh?
Sasa umenichekesha.
Unanipoteza hivyo.
We.
Hisia zangu kwako zimekwama, hata maneno hayawezi kusema nafasi inavyolalama.
Na kama mpenzi ni chupa rabia, nipe sana niwe mlevi niumbe yumbe njia, hawana hawawezi. Alizia wewe.
Kumbe mpenzi wangu anajua kuimba.
Kwa ajili yako lazima niweze kuimba mama. Kwa hiyo kuhusu hilo hata usijali, ni vitu vyangu hivyo pia.
Sawa.
Kapongo ndugu yangu, kwanza nikwambie nimeshukuru sana kwa kukutana leo hii. Tumezungumza mengi ya sasa, ya zamani, na nachoamini ni kwamba hata tukizungumza vipi hatutayamaliza, bali inabidi nitafute muda mwingine tena nije tukae tuzungumze, tukumbushane mengi nini na mambo kama haya yani.
Rafiki yangu, hata usio na shaka. Unajua sasa hivi hatuna kazi, tupo tu nyumbani hapa tunajisomea tu vitabu, magazeti. Kuna wakati tunaamua kuangalia TV hapa. Kwa hiyo muda mwingi nipo. Kwa hiyo karibu sana. Kama unavyoona sasa hivi umri ushakwenda. Kwa hiyo sisi sio watu wa kuzurura zurura sana, tupo tu nyumbani hapa.
Ni vizuri kama alivyosema kwamba umri umesogea, lakini labda kwako kidogo umerudi nyuma kulingana na mahali ulipo, kwa sababu kwanza kabisa baada ya kukuona kiherehere cha mdomo nilikimbilia kwanza kuanza kuuliza kwamba vipi mwenzangu, kwa sababu nikiangalia kidogo tumbo lilikuwa linasukuma shati, nikasema kwamba pamoja na kuwa sawa umri umesogea, lakini labda mwenzetu yeye amerenew umri, maana alikuwa kule mambo ya South kule, anajua tena ndani ya jiji la Cape Town, Johannesburg, Good Hope, Cape of Riri, yani majiji kule unakutana na labda viwanja vya wasanii wetu wa zamani wale akina Yvonne Chaka Chaka, akina Marumbini, akina Pamela Mkuta, yani wengi sana. Kwa hiyo pamoja na umri kusogea, lakini wako kidogo umerudisha nyuma, maana nikiangalia umenawiri.
Napenda sana maneno yako. Kuna wakati na enjoy nikiwa na wewe. Kuna wili, kuongezeka mwili ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukirefresh mind unajikuta tu nafsi inakubali, nafsi inasema, mwili unakuja. Kwa hiyo hata wewe pia kuna wakati utakuwa relax, urefresh mind, mwili utakuja pia. Lakini ujio wangu sasa, nimekuja kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo nikifanikisha kazi yangu kuimaliza vizuri, nitaangalia, yawezekana nikarudi tena South Africa ama nikaenda kubaki hapo Tanzania.
Umeeleza kweli kwamba hata mimi eti naweza nikanawiri, lakini kwa mwili huu na hali ya hapa ni sawa na kuniambia nikamue jiwe litoke maji, ni kazi ngumu sana. Ila yote kwa yote, kama nilivyokuambia, naona ni wahi. Mengine ni utani tu tunaongea, lakini nitatafuta muda, nitakuja, tutakaa, tutaongea mengi mengi mengi, na huenda unaweza ukanipa mengine huko kama kweli nilivyosema, labda sijui, lakini kafika kuna mimi karudisha rudisha umri sijui, lakini basi naona nikuache, maana kuna mambo mengine nafuatilia huko. Si unajua tena sisi nyie ndio watu wa mjini, mnahesabu magari, sisi watu wa shamba tunahesabu nyani na ngedere, sawa? Kwa hiyo kuna mengine nayafuatilia huko shambani.
Usiwe na haraka basi. Muda mrefu hatujaonana rafiki yangu. Hebu kaa tuagize hata wine tugonge cheers kidogo.
Hapana. Kama nilivyokuambia nitarudi. Nitapanga muda.
Basi nisikuzuie. Karibu sana.
Asante sana.
Mungu akipenda tukutane wakati mwingine.
Basi. Haina shida.
Nashukuru. Ila sitokutoa maana nimechoka sana.
Asante sana, uwe na kutwa njema.
Na wewe pia.
Asante.
Mr. Malezi, naona kwa sasa umekuwa mtu wa kujiamulia sana. Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini ulikuja kwangu jana bila taarifa?
Madam bwana, ina maana unachokiangalia wewe ni mimi kuja nyumbani kwako bila taarifa, ila maneno yaliyotolewa hapa kwako hata uyafuatilii, si ndo manake?
Okay. Nimuombe samahani. Kiukweli unajua kabisa mazingira yangu ambayo ninayopitia kwa sasa. Kwa ni lazima tuwe makini zaidi ya makini. Usijali. Yule ni msichana wangu wa kazi mpya. Kwa sio na hofu. Afu isitoshe nilimwambia awe makini sana. Kwa ufupi hata mlivyokuwa hapo nje. Hali wa rekodi.
Kodi? Anajikuta mpelelezi na yuko makini sana na ulinzi wa nyumbani, si ndio manake?
Na hivyo ndivyo ninavyotaka mimi bosi wake. Kwa sababu chochote nikitakacho mimi bosi wake lazima kitekelezwe. Ila ipo hivi, twende kwenye pointi yetu ambayo kubwa nimekuitia hapa. Nimeamua nikuongezee mtu mwingine wa kazi ili mshirikiane kwa pamoja, kwa sababu naona mambo hayapo sawa kabisa.
Madam, ina maana sasa imefikia hatua mimi nawe kutokuaminiana mpaka unaniongezea mtu kwenye kazi?
Mr. Malezi, sijamaanisha kwamba sikuamini, la hasha. Kama unijuavyo, mimi ni mtu wa kazi. Alafu popote ninapotaka mtu wa kazi aje kufanya kazi kwangu, yani ni lazima aje. Hivyo isikutie kiburi sana, kwa sababu pia ni jeuri ya pesa. Yoyote nimtakaye kwangu lazima afike.
Okay. Anyway, sawa, hakuna shida. Mimi nikupe pongezi kwa hilo.
Asante.
Dada samani. Kwa majina naitwa Kiu. Zumuni langu la kukusimamisha hapa, mi kiukweli mi ni mgeni na hapa nilipo nimepotea. Je, unaweza kuwa unanijua mimi jina langu afu angalau kanipeleka hata nyumbani kwetu?
Kaka samani, mimi sikujua.
Sawa.
Sasa unapokwenda huko si unapotea?
Hapa nilikuwa najaribu labda nitembee tembee huko mbele, labda wanaweza kawa wananifahamu wakanielekeza ninapokaa.
Ah, sawa. Watu wengine bwana, unaweza kaelekeza kumbe ni kibaka.
We Mpinga, kwani Kiu yuko wapi? Mbona simuoni?
Leo tena mimi ndo nakuja kuuliza. Hii inashangaza sana. Wakati siku zote wewe tukikukosa tunamfuata Kiu na anatuambia ulipo. Ehe, inakuwaje tena leo nakuja kuniuliza mimi wakati wewe ndio unatakiwa tukuulize?
Unajua mimi stani niko serious eh? Unajua mimi niko serious stani eh? Ngoja kwanza.
Ngoja kwanza dada. Una haraka kwenda wapi? Hem, tulia kwanza, umeniuliza ili nikujibu, ndio nataka nikujibu. Kiu ni mtu mzima yule pale. Haina haja hata ya kuanza kumtafuta. Alafu isitoshe hapa ameshakuwa mwenyeji. Emka kwa kutulia. Moyo unaonekana umepagawa sana.
Kwani mimi sijui kama ni mtu mzima yule? Kumbuka baba haya majukumu alinikabidhi mimi mwenyewe. Vipi kama akiwa akipata matatizo huko? Eh? Baba nitaongea naye nini mimi? Hebu niache.
Tulia basi. Mbona ongea neno moja moja unataka kuondoka? Unawahi wapi? Alafu nikuache mimi au wewe ndo niache? Maana wewe ndo uliokuja kuniuliza. Aya, wewe ndo unatakiwa niache, kwa hiyo mimi achana na mimi. Kiufupi hivyo.
Ushaanza kunizoea eh? Umekuwa sasa. Uwe wanajeshi unakupa kiburi, si ndio? Oh, nitakuja nikupige na ujeshi wako.
Sijui nilipoangukia, najiuliza mimi ni nani.
Kisi ndio kama hivyo. Hizi dawa hizi zihifadhi, usije ukazifungua mpaka wenyewe warudi wazifungue.
Ni sawa, ila wasipofika hadi jioni itabidi nifungue ili niwape kuku chanjo.
Kisi, kisi, kisi. Hebu fuata ninachokwambia. Ninapokuambia kwamba usizifungue, ina maana kwamba Wewe huna taaluma na hizi dawa, taaluma wanazo wao. Na maana kusema kwamba zisifunguliwe kwamba zikikaa muda zikiwa wazi zinaharibika. Kwa nini naongea na wewe unaongea? Ndio adabu gani hiyo?
Samahani bosi kama nimekukosea. Hii inachomaanisha kuwa dawa zimeisha kabisa. Unajua ni bora kinga kuliko tiba. Nisije nikachelewesha kuwapa kuku chanjo, magonjwa aje yaingie kwenye banda la kuku na kuku zife, tuje tulaumiane baadaye.
Hapo kidogo kama nakuelewa. Na kama ni swala la kuwaambia hilo nitawaambia. Hiyo ni hoja uliyotoa. Lakini masuala ya mimi naongea alafu naona leta hoja nyingine ya kupinga kwangu bwana, mimi hatutawezana.
Okay, sawa, ni hiari yako. Wakichelewa tusije tukalaumiana baadaye.
Sawa.